Tuombe. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, rafiki yetu mpendwa na wa thamani katika maisha haya, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umetulinda vyema tokea Sabato imeingia na mpaka sasa tumekuja tena mbele zako kujihudhurisha. Tunasema asante kwa sababu umetukinga na ajali mbalimbali ambazo yumkini shetani alikuwa amepanga juu yetu ili tusiweze kuja kusikia neno lako na kukutana kwa ajili ya kukusifu. Bwana, jina lako litukuzwe. Hatuna cha kusema, maana sio kwa akili zetu wala nguvu zetu, bali kwa Roho yako. Tunakuja mbele zako sasa, yumkini katika shughuli hizo za kutembea kufika hapa, huenda yamkini mawazo yetu yakawa yametoka nje na utakatifu wa Sabato yako. Huenda labda katika kuzungumza na marafiki, huenda yamkini kuna maneno tumezungumza kinyume na mapenzi yako, tunaomba ukatusamehe. Na sasa tunajikabidhi mikononi mwako, vipindi vilivyotangulia kupita tunaviweka mikononi mwako, endelea kuvifanya kuwa tafakari ya kina katika maisha yetu. Na sasa tunapoendelea tena na kipindi kingine, tunakusihi Baba yetu, tunaomba ukazidi kusema nasi. Dakika hizi za mwisho kabisa, karibu na kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu, tusaidie tukaweze kuamka kabla hatujachelewa. Neema yako yatosha. Tunatambua huduma inayoendelea katika patakatifu pa patakatifu mbinguni. Tunayawakilisha maombi yetu tukiamini kuwa yatapata kibali machoni pako, sio kama sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yakatimizwe katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeomba na kuamini. Amen. Basi nipende kuwakaribisha katika mwendelezo, na mimi naomba nitaanzia hapa, na nilikuwa na video moja ila tu nimeiacha kwenye PC yangu moja iliyo nyumbani, lakini kuna video moja ambayo Papa ametoa, Papa ile account yote ya Joseph ameieleza, na tena watu walishangaa sana. Yaani ameeleza kwamba dunia, yani sasa hivi wanaenda kufanya huo mpango kama Joseph alivyo control Misri. Tena anayezungumza ni Papa mwenyewe. Kwa hiyo utagundua kwamba everything is in the what? In the connect. Mmesahau hiyo video tuliona, the new world order will take everybody. Na tukaona kwamba whether you like or not, the new world order will detect how things, yes, will go. Kwa hiyo utagundua kwamba mpango mzima wa ulimwengu au dunia yote kuwa kama kijiji ndio huu ambao tumeuona hapa, na kwamba kila kitu watakicontrol, na ndio maana huyu mpendwa ameelezea vitu vya msingi sana, na kimsingi ndio hayo yote ndio ukweli. Kwa hiyo tutaenda kuangalia hapa, alafu pia tutaangalia kwamba nini basi tufanye. Country living ni kitu ambacho hakina utani, ni kitu ambacho itabidi tufanye. Kwa sababu gani? How many years nabii ameandika kuhusiana na country living? Sasa iko hivi, tunapopewa ujumbe wa country living, usichukulie wewe umeuchukulia umeujua muda gani, kwa sababu kuchelewa kujua hakuta kukusababishia wewe kutokuishi. Ili naomba niliweke vizuri. Kuchelewa kutokujua ujumbe hakukusababishia kunisababishia kutoishi. Kwa sababu hapa wapendwa, nataka niwaambie kuna sentensi za kubembeleza za wachungaji wengi ambao hawataki kuishi haya maelekezo, ndio wanashauri watu hivyo, lakini bila kuchukulia umaanani. Na ndio maana yani akaunti ya Yerusalemu ndo akaunti yetu vile vile. Kwa hiyo kama tutachukulia utani hatutaokolewa. Na destruction of Jerusalem ndio hiyo hiyo ambayo pia inaendana na Sunday law. Sasa kuna vitu lazima tutavifanya kama tunahitaji kufanya nini? Kuokolewa, na tutasacrifice maisha yetu ili tuweze kuokolewa, maana Wayahudi walisacrifice maisha yao. Tutashikwa mkono na malaika kama kipindi cha Lutu, ila tukifika getini tunaachiwa. Jiponye nafsi yako. Geti la mji, sio kwamba alimpeleka mpaka country kule.
Waliishia kwenye geti la mji lile lile ambalo walimkutia pale. Wakamwambia sasa tumekufikisha hapa, jiponye nafsi yako, usigeuke wapi? Nyuma. Mungu alikuwa amemjengea kibanda kule. Alikuwa amemjengea kibanda? Alikuwa kuna kitu amemjengea Lutu? Hapana. Yaani hapo nataka nikuonyeshe kwamba hakuwa amejengewa. Unajua mawazo yetu, maindi zetu za kwenda country one hizo. Cha kwanza. Sasa huko maana yake ni wao ndio walitaka waende wakashughulike. Maana yake ni kwamba kama tumepewa muda wa kufanya hayo maandalizi, tusipoyazingatia tunaenda kuwa kwenye account kama ya Lutu. Yaani maana yake sasa tutaenda kujifunza uzoefu ambao hatuna na ambao tena itabidi sasa kimsingi kama itabidi tuokolewe, ndio hapo sasa tutakubali kweli kujisacrifice kwa kiwango cha juu zaidi. Yaani kwa mfano niliwaambia kwamba Petro aliposhindwa kukesha na Yesu huku, unajua alienda kukesha zaidi ya alivyokuwa huku. Yaani maana yake ilibidi ili aokolewe lazima kweli ajikane nafsi zaidi ya hapo. Alienda peke yake, wakati hawakuwa anaenda mtu mmoja. Huo usiku wote alienda mtu huyu. Maana yake lazima uongeze sasa, kikombe kinaongezeka. Maana yake hapa wapendwa, nataka niwaambie kwamba destruction of Jerusalem ilitokea mwaka wa 70, si ndio? Kulikuwa na miaka mitatu ya Sestius, nani anaitwa?
Cestius.
Cestius, si ndio? Alikuja mwaka wa ngapi? Wa 66, si ndio? Hebu ngoja uangalie hii. Yesu alitoa mwaka gani hizo habari?
Around 31 hivi.
Tunaweza tukasema around 30 31, si ndio? Haya. Sasa 31 hiyo Yesu ametoa maelekezo. Maana yake sasa watu walitakiwa kuanza kufanya maandalizi taratibu, si ndio? Kumbuka nimekwambia kwamba kuna watu ambao waliambiwa na aliye nje asirudi. Yaani maana yake walikuwepo waliokuwa wamekwisha kutoka, lakini waliokuwepo ambao walikuwa bado ndani, si ndio? Sasa nakuuliza swali, aliyesikia ujumbe wa Yesu Kristo wa kutoka ndani ya Yerusalemu mwaka labda nichukulie mwaka 66. Wajua nabii anasema country, masuala ya country living yanahitaji kufanya nini? Kuamua kwa kukurupuka au kwa haraka, si ndio? Sasa ile haraka inategemea na muda ulionao. Naomba hapa tuelewane. Kwa sababu gani? Ni kweli kabisa country living hatupaswi kufanya kwa kukurupuka, lakini how many years God has left to you to prepare? Hilo lazima ulicompare. Na mimi huwa nikihubiri nasema tu wapendwa, huu ugonjwa huu uliotoka huu ugonjwa huu si mmeshaufahamu? Sitaki niutaje maana nimeambiwa na nifutie nani masomo, sawa? Sasa hiki kitu tayari wa kimetoka mwaka 2020 niliwaambia. Sasa kama ni 2020, sasa hivi tunatoka 2020 na ngapi? How many years God has left for us? Ya mpaka sasa hivi tuna miaka mingi, almost si minne tena mitano. Sisi imeanza 2019.
Almost four.
Maana 20 tunasema ile kutangazwa, lakini tumeanza kuzisikia tetesi toka 2010 na tena tukiwa tunaanza kusikiza China, tunaanza wapi? Oh, mara nini? Tukapata pressure, tukawaza kabisa, oh, baba nisaidie, si yaani hapo hapo muda unawaza ningelikuwa nimetoka, si ndio? Mungu ameachilia miaka 4, hatujarudi kama ilivyokuwa mwanzo. Ngojeni wapendwa, ili tulitafakari. Yaani ilipo sasa hivi imetulia, tumerudi kama ilivyokuwa nini? Kama ilivyokuwa ijaja. Yaani ndio hivyo, iko hivyo hivyo mpaka mwisho. Rehema huwa inapotolewa, ikishaachiliwa mtu anarudi katika maisha yake ya kawaida. Ndio hapa mlikuwa mnatoa mfano asubuhi, msisahau kwamba mtu anaweza akaja ana shida, lakini shida yake ikiisha anarudi katika mazingira. Shetani anaweza kuwaweka watu katika dhambi, lakini watu wakitolewa katika zile dhambi wanarudi tena katika mazingira. Ndio maana Yesu alisema kwamba ondoka mama, usitende dhambi nini. Sasa akili ya mwanadamu huwa inasahau, na ndio maana ile 72 bado narudia, 72 nini?
Last day event dati 72 ule ukurasa ambao unasema we have nothing to fear for the future except as we shall forget the way the Lord has led us in what? Kwa hiyo tukisahau wapendwa kule Mungu alikotutoa hatutamkumbuka mbele. Sasa hivi hatukumbuki kwamba kwenye hilo janga ilikuwa tuangamie, lakini Mungu ametutoa. Swali, je, tumekumbuka? Kwa hiyo utagundua kwamba kadiri Mungu anapoturefushia muda, shetani anafanya kama ionekane kwamba bado no, hujachelewa, bado hujachelewa. Lakini wapendwa, tunapoyaona haya tuchangamke, tuone kabisa kwamba muda umeisha, wamecontrol kila kitu sasa hivi, kama alivyokuwa anaeleza na anavyoelezea yule kwamba wamesha control kila kitu. Hata kule kwetu kuna ardhi huwezi ukapanda, yaani mbegu za asili zikaota, hazioti kabisa yani. Kwa hiyo lazima mnanunua tu mnapanda. Sasa Mungu anatuelekeza kwamba tutafute na mbegu za asili, wapendwa, zipo. Na kule kwetu sasa, yani zile mbegu za asili kuna baadhi ya sehemu zinapigwa marufuku, yani upeleki mbegu ya asili kwa sababu wameshaweka hizo nani. Naomba tusikilize kidogo tu na mimi ili mtazamaji anapotusikiliza ajue basi tumezungumzia kitu gani.
Okay.
I told you now in 1992, they realized first, for us to control people, we first have to reduce their population.
Okay.
Because you cannot control 8 billion people under your rules. They decided and realized the first thing they have to combat population is to control the food. Because you control the food, you control the masses. And that is why
Tulia. Sasa hii sentensi hii niliwahi kueleza kwenye nyuma kule, sawa? Kuna watu ambao ni viongozi ambao hii sentensi walikuwa wameshaisema, tena ni wakubwa, hata akina Obama. Viongozi wengi wakubwa walizungumzia hiki kitu, tena wakasema kwamba ukicontrol tu chakula umecontrol nini? Watu. Na viongozi wengine wakasema ili uweze kumcontrol mtu lazima umnyime kidogo ka uhuru kake, kwa sababu usipomnyima ka uhuru hautaweza kumcontrol. Kwa hiyo lazima ndo na akina Adolf Hitler sasa walichofanya hicho. Kwa hiyo lazima kwanza uhuru ubinye, alafu uweze kufanya nini? Kwa hiyo hapa maana yake uhuru lazima uondolewe kidogo ili watu waweze kukontroliwa. Kwa hiyo utagundua kwamba hiyo ajenda yao ya population kupunguza nani wameifanya sana, si ndio? Na kwenye hata baadhi ya vyakula ambavyo tunaona kwamba vinapunguza nini? Si tunazungumza hata China kule walivyokuwa wana ajenda hiyo ya kupunguza watu, idadi ya watu, walifanya nini? Si tunajua? Kwa hiyo utajua kwamba mambo mengi wanafanya hivyo kwenye madawa. Haya madawa yote kimsingi wamefanya mbinu zote hizo za kupunguza idadi ya watu. Zote hizo zipo, lakini sasa ukiyapinga hayo ndo wanakuona
you'll notice in this country that a majority of policies that have been happening for the last 10 years are policies that will ensure no one can be able to farm, and it will all lead to what we call complete takeover of food and agricultural practices from individuals to the globalist organizations.
Sasa na hapa niliwahi pia kuelezea nyuma, kwa mfano ilikuwa sio ilikuwa nchi gani hii? Waliondoshwa kabisa hivyo, mashamba yakaachwa tu yani bila kulimwa, lakini lengo ilikuwa ni hiyo hiyo kwamba hawataki sasa hivi. Kwa mfano hata hizi vita, hivi vita vinavyoanzishwa wao ndo wanavisuka ili kuanzisha ajenda fulani, si ndio? Tunaona kabisa wanatengeneza vita ili waanzishe sheria fulani. Ndio ile ambayo alikuwa anazungumzia nini? Order out of what? Chaos, si ndio? Wanatengeneza vita, wanaanzisha sheria zao, kanuni zao. Fanya hiki, fanya hiki kwa sababu ya hiki. Kwa mfano walipoleta vitu kama hivyo ambavyo tumeviona, sumu hizo, utagundua kwamba walikuwa wanaweka ajenda. Lazima wa control haya maswala yote. Ndio maana unapoona wanapigia kelele maswala ya bima na nini, utagundua kabisa kwamba kuna ajenda wameishaisuka. Na ndio maana sasa hivi nchi zote zinapigania hicho kitu kwamba kila mtu awe na nini, kila mtu awe na nini.
Na sasa wameenda zote, nilikuwa nasikiza taarifa fulani, wameweka zote hizo bima ya maisha. Unajua kuna bima ya maisha kabisa ambayo ndio ile ni ameikatalia. Akasema Waadventista wa Sabato hatutakiwi kujiunga katika bima ya nini? Ya maisha, si ndio? Lakini kuna hizo bima za afya, si ndio? Ambazo utagundua sana zenyewe zinachezea tu kwenye upande nini? Ule ule, unaangukia kwenye mambo magumu. Kwa sababu gani? Watu wa Mungu sasa wakishayatambua haya, maana yake hawataingia kwenye vitu ambavyo Mungu amefanya nini? Amevizuia. Ila mimi nataka sasa, baada ya haya kuyaona, nataka twende kwenye kitu fulani. Nini tufanye? Maana hebu ngoja nigusie kwanza kwenye mbegu, alafu anapozungumzia mbegu kwanza niongezee kitu.
Let me make it clear. Their main objective is to control food and food production. So the best way to control food and food production is to ensure production of food is in their hands. But these people are so smart and they realize the only way to do it is not by force, but through policies. So what do we do? We have to
Kwetu kule kuna sehemu inaitwa Mbeya, nadhani anaifahamu, unaifahamu, si ndio? Na wengine tunafahamu. Walilima maparachichi yale ya kienyeji, wakaja hao wataalamu wakawaambia maparachichi yalipi, wakaleta ya kisasa, ambao wao tena ndo wakaanza kununua. Kwa hiyo watu wakakata kata kata yale, wakaanza kupanda yale ya muda mchache tu, una maparachichi yakawa ni biashara. Kwa hiyo mtu akiwa na parachichi la muda, unaona ili aliniletei faida yoyote, angusha chini. Sasa zote hizo ni mbinu za kupoteza hizo mbegu, ili watu wapoteze kabisa mbegu za zamani, mahindi yetu yale yenye rangi rangi, na huko yalikogeko mahindi yetu yenye rangi rangi wameyafutilia mbali. Nashukuru tu niliyapata mahali fulani, nimepanga nikayapande, nimeacha mbegu, lakini nilipoyaona yani nilifurahia kwanza, nikasema hivi vitu ndio tulikuwa tunavila, lakini leo wana vyao, wameleta vyao ambavyo ukipanda havitunziki na wala kwanza vinaanza kuozea shambani. Yaani wewe unaenda kutunza tayari na wadudu, alafu wadudu wale unajiuliza sio wanatoka wapi. Ukiweka dawa zao kwa sasa hivi, ukiweka dawa zao yani unaonekana kama vinakutunzia, si ndio? Majani tumechoka kupalilia tena, ndio kama alivyosema tunapiga tu dawa. Kuna kitu kule wanaita booster, sijui na huku kipo. Mahindi yanapigwa ile booster yanakuwa ya kijani, usipoyapiga tu njano. Sasa wajiuliza hiki kitu ni nini? Unajua kabisa hapa lazima tu make a new turn. Yaani kama kweli tunahitaji kuepuka hizi system, lakini muda tunao, tuna uwezo wa kufanya wapendwa, ni kuamua. Tukiamua tu inawezekana, si ndio? Ya, tukiamua inawezekana kabisa, eh? Kuna watu ambao niliwasiliana nao, niliwaambia wapo Kenya, sijui sehemu gani, ila nitawasiliana nao. Lakini walifanikiwa kuishi maisha zaidi ya miaka 5 hawajagusa chakula cha GMO na nini. Umeona? Wanaishi kwa kujitegemea wao wenyewe. Na kweli ukiona wanasaga kabisa mahindi yale kwa kutumia mawe. Walikuwa wananitumia picha, kimsingi nilikuwa na furahi sana maisha ya namna ile. Lakini sasa hivi maisha ya sasa hivi vijana wenzangu, kukutana na mtu anakwambia kwanza maisha hivyo siwezi. Mkutana na binti anataka kijana kumuoa, anakwambia maisha hayo mimi siwezi. Anataka tu alale maisha yale ya raha, mstarehe. Lakini hivyo vitu lazima tutaenda kuvisahau kama tunataka kweli tu. Haina maana kwamba tuwe vibaya au kiasi kama, lakini kimsingi hata maisha tunaenda kuanzisha katika maeneo yale sio maisha yale ambayo tena yatatuvuta kwenye vile vitu. Hivi mnajua kwa nini Ibrahimu aliwekwa kwenye tenti? Ibrahimu tunaambiwa aliishi kwenye nini? Kwenye mahema. Yaani ile ilikuwa roho ya unabii inazungumzia habari ya kwamba yani alikuwa anafundishwa hapa duniani sio kwetu. Yaani maana yake anaweza kumove at any time. Na ndio maana wana wa Israeli walipokuwa wanaenda kukambika walikuwa wanaambiwa kabisa waende kwenye nini? Kwenye hayo hayo matenti. Maana yake unakaa pale una move, maana yake unaweza ukamove. Sasa kuna vitu ambavyo vitatugharimu tena tutaanza kuviwaza, na ndicho kilichomrudisha nyuma nani? Mke wa Lutu. Vile vilivyokuwa vimewekezwa vilikuwa wapi? Kichwani. Yaani hivi nilivyokuja huku, unaona nilivyokuja huku? Yaani maisha yangu ndio yawe hivyo. Yaani hata nikiamua huku nikae miaka yote. You can live anywhere. Ndio system ambayo tunatakiwa tuwe nayo kama ya Waldenses. Yaani popote mtakapofukuzwa, mtakapokimbilia ni unaishi.
Ulichokibeba ndio hivyo umeenda. Hamna kitu unakiwaza nyuma. Nilionyesha ile njia nyembamba. Hamna kitu ambacho walikiwaza. Magari yote waliweka wakaanza kwenda. Mabegi yakawa mazito weka, kiatu kwenda. Hata hapa unatoka umesahau kiatu, huna tena. Sio tena ukumbuke maskini kiatu changu. Ndio maana kwenye angamizo la Jerusalem Mathayo 25 tuliambiwa nini? Hata mtu aliyesahau nguo yake asirudie.
Asirudie.
Yaani maana yake mind lazima ibe trained kwamba nisikumbuke flat screen video, nisikumbuke redio sijui ya namna gani. Maana yake if I move I have moved. Sasa ndo haya yanakuja wapendwa, nimalizie hapo ili niende hapo haraka haraka kwenye nukuu za Mama White ambazo wamezizungumzia.
Create policies in all these different countries that will ensure we are the guys controlling food. And they started with food production.
Policies hizo wamesera wametunga.
Today,
Haya, kitabu cha nini hicho? Last Day Events 81 aya ya 3 na ya 4, au Adventist Home, kitabu pendwa ambacho nikwambia kila familia lazima wawe nacho, kakitafute kwa gharama yoyote. Bwana anatoa wito kwa watu wake wakaishi mbali na majiji hapo Dar es Salaam, kwa maana katika saa msiodhani moto na kiberiti kutoka mbinguni utanyesha juu ya majiji haya. Unaona mbo? Katikati mtu mle ndo anaishi haya. Haya, hebu watu wetu wasichukulie jambo hilo kuwa ni nini? Kuwa ni nini?
Dua
Wapendwa, hapa kuwa ni nini?
Dogo.
Yaani mtu asichukulie hili jambo kuwa ni dogo. Ndio niwaambia watu wanachukulia mambo yani bila uzito, anahisi kwamba halina maana, lakini anasema na kufikiri kuwa wanaweza kujijengea makao katika mji huo huo ulioharibiwa iwapo fursa nzuri itapatikana baadaye. Sikiza, hebu wote wanaotaka kufahamu maana ya mambo haya wasome sura ya 10 na ngapi? 11 ya kitabu cha nini?
Ufunuo.
Cha Ufunuo. Soma kila nini?
kila mstari.
Mstari, na upate kujua mambo ambayo bado hayana budi kutokea katika nini? Majiji. Soma pia matukio yaliyoelezwa katika sura ya 18 ya kitabu hicho hicho. Nabii anasisitiza. Umeona? Anasema akina baba na akina mama wamilikio kipande cha ardhi na makao ya usalama ni wafalme na nani? Na malikia.
Malkia
Ndio nabii anasema hivyo. Sikiliza. Mungu hakosei wapendwa, yani akisema hivyo anamaanisha, si ndio? Sikiliza sasa hii hapo. Haya, anasemaje? Last Day Event ukurasa wa 81 aya ya kwanza. Tokeni mijini haraka sana iwezekanavyo na nunueni kipande kidogo cha nini?
cha ardhi
Cha ardhi, ambapo mnaweza kuwa na nini? Na bustani ambapo watoto wenu wanaweza kuyatazama nini? Maua yakikua na kujifunza kutoka kwa maua hayo. Masomo gani?
ya maisha ya kawaida
Masomo ya maisha ya kawaida na nini? Na usafi. Maua hayo yapendeza, yanapendeza. Haya, anasema tokeni mijini, ndiyo ujumbe wangu katika wakati huu. Muwe na hakika kuwa wito huu ni kwa ajili ya watu wetu kukaa maili kadhaa mbali na miji mikubwa. Kwa kuangalia mji wa Francisco, akatumia mfano zamani hizo, yani huko muda huo. Anasema kwa kuangalia mji wa San Francisco mara moja kama ulivyo leo, itakuonyesha katika akili zako timamu umuhimu wa kutoka katika miji nini Sasa hicho ni kipindi cha Ellen, lakini mtu bado sasa hivi anakuambia tu bado jamani, bado.
mikubwa.
Wakati hiki kipindi anawasisitiza tokeni. Kipindi hicho cha kina Ellen. Utaona kwamba yani, wapendwa, inahitaji tafakari. Inahitaji tafakari kubwa sana. Pale Mungu anafungua nafasi ya kutafuta maeneo, ni tutafute tu tuwe hata pembeni. Mungu atafungua njia nyingine huko mbele ya nini? Ya safari. Anasema ni mazingira gani ambayo baba asiye ukomo, yani nani huyo? Mungu sasa, si ndio? Alichagua kwa ajili ya mwana wake. Sisi tunasema tunamwamini baba wakujue wewe, Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo alivyofanya nini? Haya mafundisho na yenyewe lazima tuyadili. Hatudili tunaegemea upande mmoja, tusije mengine tukayaluka kabisa wapendwa.
Na ndio maana wapendwa, mimi msininukuu vibaya, ila mimi kimsingi huwa ninawaambia hata ndugu zangu kule. Kwa mfano, kuna ndugu zangu fulani ambao nilikuwa naongea jana na Madam Catherine, tulikuwa tunazungumza Madam Christine kuhusiana na somo la utatu. Yaani utatu ni upagani pure, si ndio? Inajulikana, sawa? Sasa kuna watu wapendwa, haya masomo mengine wamekazia utatu, ila ukiwaambia masuala ya country living wamekataa kabisa, yani kule, yani wanakataa hivyo vitu. Na mtu yumo tu mjini ameng'ang'ania mjini mle, unamwambia fundisho hili sawa, ni kweli, lakini kuna mengine, mbona mengine tunayaruka? Anakwambia unajua haya maisha si nini, unasema hii ni hatari. Lakini muda huo huo anathubutu kabisa kuandika jamani mtapotea na nini, lakini yeye mwenyewe kuna vitu anaacha. Niliwaambia tunashika silaha silaha huku tunakunywa nini? Hatujaacha silaha. Yaani hata kama unapingana na utatu, unapingana si nani, haya na yenyewe usiache wapi? Matengenezo ya afya usiache wapi? Kuna wengine wanapinga hivyo, lakini matengenezo ya afya wanaendelea tu kubugia minofu, wanakwambia wala haina shida. Yote mafundisho ambayo Mungu anatufunulia na tuangazia, tunaenda nayo moja kwa nini? Kwa moja. Umeona? Ni mazingira gani ambayo baba asiye ukomo alichagua kwa ajili ya mwana wake? Maskani ya upweke katika vilima vya wapi? Galilaya. Kaya iliyotegemezwa kwa kazi ya uaminifu na ya lazima, maisha ya kawaida, mapambano ya kila siku dhidi ya hali nini ngumu na taabu za maisha. Wengi tunataka kule kwenda, ila tuishi maisha ya nini tu? Ya starehe. Hapana. Yanaweza akatokea maisha ya ugumu, fanya. Yesu alikuwa mpaka anachonga ile sijui nini, alikuwa seremala, si ndio? Kazi ya seremala tunaijua. Anasema huduma yenye furaha iliyojawa na kujitolea, uchumi na uvumilivu, saa ya kujifunza kando ya mama yake, akiwa na gombo la maandiko lililokunjuliwa wazi, utulivu wa masaa ya mapambazuko au machweo katika bonde lenye kijani kibichi, huduma takatifu za maumbile ya asili, mafunzo ya uumbaji na maongozi ya Mungu, na ushirika wa Roho pamoja na Mungu. Haya ndiyo yalikuwa mazingira na fursa za maisha ya awali ya nani? Ya Yesu.
Yesu.
Nilikuwa nimemwambia siku ile tulipanda mboga mboga, kwa mfano hizo ni mboga mboga pale, nikawa namwambia, niwaambie hapa nyani wale walikuja wakavuruga vuruga, niwaambie.
Yani
Nyani. Ukienda kule utakutana na vijaribu vidogo vidogo. Sasa ukifika hivyo vijaribu visikurudishe nyuma. Nyani wanaweza wakaja wakaharibu. Wewe sio wala usichukie, yani wewe jua tu ni dhambi imefanya nini? Iliharibu yale. Wewe unasonga na nini? Na safari, si ndio? Shetani lazima akujaribu kama Ayubu. Kama aliruhusiwa kwa Ayubu ataruhusiwa na kwako. Sikiza. Kwa haya lazima tuyaangalie kwamba lazima tufanye kitu ambacho Mungu amefanya nini? Ametuelekeza. Kwa hiyo tunatakiwa wapendwa kuwa katika mazingira ambayo Mungu anatamani tuwe, Tusifuate maisha ya wanadamu hawa wengine ambao
Hilo ni shamba lako,
yeah.
kuna na muhogo.
Haya. Ngoja niendelee sasa hapo, sawa? Unajua huwa sisemi sana kwa sababu huwa nawapunguzia sana wanani. Si unajua haya mambo. Anasema nini? Kitabu cha leta hiyo. Hivi leta ni barua, si ndio? Ni zile barua ambazo zimeandikwa, ila ziko pia kwenye vitabu vingine vya Ellen. Anasema wakati unaharakisha, hiyo ni Kenya jamani, hizo vurugu. Sasa Ellen ameandika nini? Anasema wakati wa unaharakisha sana kuja ambapo uongozi wa vyama vya nini vya wafanyakazi utatumia uwezo wake kuleta nini? Mateso mengi kwa watu. Haya Ellen aliyajua kuyajua? Alionyeshwa kabisa. Anasema tena na tena, Bwana ameniagiza kwamba watu wetu watoke wapi? Mijini pamoja na familia zao kwenda vijijini ambako wanaweza kujipatia chakula chao wenyewe.
Mwana
Kwa maana siku zijazo tatizo la kununua na kuuza litakuwa nini?
Kununua na kuuza.
nzito sana.
Wapendwa, hivi sasa tungeanza kuyatii maagizo hayo yaliyotolewa kwetu tena tena. Ndio nimeisoma. Huyo ni mke wangu analima lima tu hapo, nikasema ngoja nimchukue na yeye tumweke kwenye nukuu. Kwa hiyo analima lima hapo, tunajifunza vizuri.
Jembe lina mpini mrefu.
Mipini ndio ya kwetu inakuwa hivyo. Yaani isipokuwa hivyo mtu anakushangaa una jembe gani.
Mm.
Kwa hiyo tunatakiwa wapendwa, vurugu hizo. Unaona wewe ona tu tofauti wa mazingira.
Mm.
Ona hayo mazingira ya vurugu hizo, wewe hata kama umo ndani wenyewe wako nje wanaweza wakapiga kule.
Mm.
Sina maana nyingine kwamba tunajitafutieni, lakini sisi tunaishi tu maelekezo ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Mungu ameelekeza hivi. Lazima. Si unaona hizo vurugu, mabasi huko, hilo basi sijui kili nini huko.
Mm. Ghasia.
Kwa hiyo utaona hizo ghasia zilizomo mjini na maisha ya upweke. Hapo ningekuwekea sauti ungesikia tu sauti inalia ya majani na ndege.
Mm.
Unafurahia tu mazingira ya ndege wanalia. Basi mnamaliza, mnafanya ibada, kazi zingine zinaendelea, maisha yanaendelea. Kwa hiyo Mungu anatutaka wapendwa, twende mazingira. Hapo unapopaona hapo, yani hapo nimekata miti yote, yani ilikuwa ni kichaka hicho chote, yani miti. Kwa hiyo nimefyeka miti hivyo ndo tukapata eneo la kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo yani maeneo mengine sio kwamba unakuta umeandaliwa, wewe ndio unaenda kuandaa, unapafanya kuwa mazuri, pazuri kwa namna ya kuweza kutulia. Sawa wapendwa? Inawezekana, lakini Mungu hawezi kutuacha, ndio maana ametufanya hadi kukutana hivi. Maana yake anajua kwamba ni mwema, si ndio? Tumekuwa Testimony for the Churches volume 5 kurasa 716 aya ya kwanza anasema nini? Tumekuwa tukitazamia kwa miaka mingi kwa sheria ya Jumapili kutungwa katika nchi yetu. We have been looking for the what? Sunday law to be enacted in our what? In our land. And now the what? The movement is what? Is upon us. We ask. Haya, anasema na kwa kuwa sasa harakati iko juu yetu, tunauliza, je, watu wetu watafanya wajibu wao katika swala hili? Je, hatuwezi kusaidia katika kuinua kiwango na kuwaita mbele wale wanaojali haki na mapendeleo yao ya kidini? Anasema wakati unakaribia upesi ambapo wale wanaochagua kumtii Mungu badala ya wanadamu watafanywa kuhisi mkono wa uonevu. Je, basi tutamvunjia Mungu heshima kwa kunyamaza huku amri zake takatifu zikikanyaga chini ya miguu yake? Sasa hiki tutakuwa na ujasiri tukiwa sisi wenyewe tunafanya nini? Unajua huwezi yani hii huwa ndio shida ya hata wahubiri au wasema kweli. Yaani huwezi kumsema yule ambaye ndio anakusaidia. Sio tuelewa?
Anakulisha.
Anakulisha. Hivi unaweza ukapata hiyo sauti. Sauti nyingi huwa zinazimwa kwa sababu sasa nitamsemaje ambaye ndio aliyeniweka hapa? Maana yake nikimsema tu anafanya nini? Ananitoa. Na ndio maana lengo la Mungu kutaka twende mahali ambapo tutakuwa independent. Maana yake we can provide speech by any means. We cannot fear for anything. Lakini kama tukiwa tuna depend from, maana yake utaogopa, si ndio? Kwamba sasa si nitatolewa hapa na nikitolewa nitaenda kuishi wapi? Kwenye kazi tunajua yanayoendelea kwenye makazi yetu huko. Unakuta mtu ameajiriwa na bosi, bosi amemtaka mdada wa watu, ameenda amesoma, lakini anafika anamwambia mambo ya ajabu. Swali mdada anajiuliza, nimesoma maisha yote hayo, imebaki tu kupewa kazi, nimkatalie na ni bosi? Anaamua kushusha kiwango cha Ukristo kwa sababu ya nini? Ya kazi. Lakini hatujasikia mengi, wengine wapo kazini, mabosi wao wanawataka hata sometime kumfanyia matendo mabaya, si unajua, si ndio? Hivi vitoto hivi hapo ka Greta Thunberg niliko kuonyesha, ona hayo maandamano ni kenyewe kamefanya hapo kabinti. Unaona hayo maandamano hayo? Ni kale kabinti ndiko eleza kanaitwa ka Greta Thunberg, ambako ndo kameshawishi vijana kupitia uongozi wa Papa. Angalieni hayo makundi hayo. Watu wote hao aka hapo hako kadogo tu, lakini kamefanya movement. Kwa hiyo Mungu anapoelekeza haya mambo anataka sisi tuyatii, tuone kwamba yapo tayari karibu. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye nini? Anasema hivi kitabu cha nini hiyo? Hiyo nimeshaisoma letter 5 hiyo, naomba twende nyingine tumalizie hapa, muda wetu nakimbia, tumalizie tuone Mungu anatuelekeza nini. Sawa pendwa?
Mm.
Kitabu ni cha Fundamental of Christian Education ukurasa wa 326, anasema nini? Wapelekeni watoto wenu wapi?
Kwenye shule.
Hiyo nimeshaelezea, si ndio? Kazi ya kutengeneza tabia itakuwa ngumu hapo. Haya, kitabu gani hicho? Ministry of Healing, si ndio? Ukurasa wa 363 tu hadi 360 na ngapi? Na tano, anasema halikuwa kusudi la Mungu kwamba watu wake waishi wapi? Waishi kwa kusongamana sana wapi? Mijini.
Kwa nini? Wakisongamana pamoja katika mlolongo wa majumba, katika kitalu kimoja na katika nyumba za kupangisha zenye vyumba vingi. Hapo mwanzo aliwaweka wazazi wetu wale wa kwanza katikati ya mandhari mzuri na sauti nzuri. Hivi mnakumbuka hata masuala ya matengenezo ya chakula, watu wanasema tunarudi wapi? Edeni. Mbona kuishi haturudi Edeni? Umeanza kuona sasa. Kwa hiyo wakati fulani tunabeba ujumbe nusu nusu. Maana yake kama tunazungumzia matengenezo ya afya tunarudi Edeni, na kuishi lazima turudi wapi? Edeni. Ndio hapo anasema katikati ya nini? Mandhari nzuri. Anasema anataka sisi tuifurahie siku ya leo. Anasema kadiri tunavyokaribia sana kuwa katika hali ile inayopatana na mpango wa Mungu wa awali, ndivyo kadiri tutakavyokuwa na nafasi nzuri zaidi ya kujipatia afya ya mwili na nini? Akili na nini? Na roho. Sawa pendwa, haya ni maelekezo ya nani? Ya Mungu. Maana yake lengo la kuyatoa hapa tunatakiwa tuyatafakari. Anasema kitabu cha Manuscript Releases ya 85 1908, ninawasihi watu wetu kuifanya iwe ndiyo kazi yao ya maisha, kutafuta maisha yao ya nini? Ya kiroho. Kristo yu mlangoni. Hii ndiyo maana nawaambia watu wetu, msifikirie kuwa ni taabu mnapoitwa kuiacha miji na kuhamia katika maeneo ya shamba vijijini. Huko mibaraka mingi na wangojea wale watakaoshikilia kwa kuziangalia mandhari zile, yani sura ya nchi za maumbile, yani kazi ile ya muumbaji, kwa kujifunza kazi ya mikono yake, yani uumbaji wa Mungu, bila kujitambua anafanya nini? Mtabadilishwa na kufanana. By beholding become changed. Hiki ndio tunakipata hapa. By beholding you become changed. By beholding Christ you become changed. By beholding his nature, viumbe, milima na nini kama yalivyokaa, una become changed. Lakini sio hivyo tu, by obeying his word, go to the country, you become what? Changed. Kwa sababu tunabadilishwa pale tunapotii neno la nani? Hamna njia nyingine wapendwa, hatuokolewi kwa kwenda huko mashambani, tunaokolewa kwa kutii neno la Mungu lile la kwenda wapi? Huko mashambani. Sawa wapendwa? Hiyo ndio kubwa. Maana wengi wanasema, oh, mnamkimbia shetani. Hatumkimbii shetani, tunatii neno la nani?
La Mungu.
Kwani waliotoka Yerusalemu walikuwa wanamkimbia shetani?
Hapana.
Walikuwa wanatii neno la nani? That is. Hicho ndio tunatakiwa tuwe nacho. Miji inatakiwa kushughulikiwa kutokea wapi? Kwenye vituo vya mbali. Cities are to be worked from the what? Outpost. Kuna watu wanasema hasa mtahubiri mkienda mashambani. No, huo ni uongo. Roho Nabii nasema leta 182 1902, miji inatakiwa kushughulikiwa kutokea wapi? Kwenye vituo vya mbali. Akasema yule mjumbe wa Mungu, je, hivi miji hiyo haitapewa onyo? Aha, naam, si kwa njia ya watu wa Mungu kuishi humo, bali kwa njia ya wao kuitembelea na kuwaonya juu ya kile kinachokuja juu ya nini? Ya ulimwengu huu. Wakati fulani watatushangaa. We are preaching them while we are in them there, they are wondering us. Kwamba sasa kama hayo mnasema nakuja na nyie tumo wote tunasherekea na tunakula hivyo vyote, si wanatushangaa wapendwa? Maana yake ujumbe wetu hautakuwa na nguvu. Kumbuka Elia wa mwisho tumeshajifunza, si ndio? Mliambiwa hapana mwalimu, Elia wa mwisho. Elia, Elia wa kwanza alikuwa nani? Tunaanza na yeye mwenyewe, si ndio? Elia mwenyewe Mtishbi, si ndio? Elia wa pili alikuwa nani? Aha, aliishi wapi?
Jangwani.
Nyikani. Biblia iko wazi kabisa. Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni nini? Nyikani in English, what is that? Wilderness. Wilderness ni mjini. Miji ya kuwepo wakati wake. Kwa nini alichagua maisha ya kijijini? Sura ya pili ya kitabu cha Child Guidance utasoma. Mama alipopokea mama yake Elizabeth ujumbe wa habari kwamba mtoto atazaliwa kupitia yeye, Roho ya unabii nasema walihama kutoka mjini wakaenda wapi?
Vijijini.
Vijijini huko. Tena sio vijijini, nyikani. Walikuwa wanakulaje? Asali na nini? Na locust, si ndio? Locust si wale nzige wadudu. Locust ni nini?
Mimea, it's a type of mimea.
Mimea, si ndio? Kwenye dictionary ipo na niliwahi kuionyesha locust tree na nini, mambo mengi. Kwa hiyo kimsingi walikula mboga mboga. Unaweza kusema leo tunaokula mboga mboga.
Na Biblia ya Kiswahili hiyo locust imeweka huu mmea ama ni nzige imeweka?
Imeweka nzige, ila sasa kwa Waswahili kule ukisema nzige hawakuelewi kwa ule mmea. Wanajua nzige wale wadudu.
Meaning watafsiri wa Kiswahili walikosea.
Hapana, nzige ina maneno mawili.
Nzige bado ni oh, iko na maana gani?
Yaani hiyo hata locust na yenyewe, yaani locust hata ukienda pale wanakuambia ni wadudu au ni hiyo mimea. Kwa hiyo wanatoa maana hizi mbili.
Na nzige iko na maana mbili, nzige bado.
Kwa nzige sasa yaani sasa hapo sijajua kwenye Kiswahili, sijafuatilia kwenye dictionary ya Kiswahili, kamusi ya Kiswahili, ila ukifuatilia huenda ikawa na maana hiyo, si ndio?
By the way.
Ngoja tumalizie hapa, si ndio? Anasema nini hapa? Ehe, ngoja tuone hapo. Hivi hiyo tumeshaisoma? Manuscript ya 85 tulishaisoma, si ndio? Ya, ngoja twende nyingine. Nukuu hizi nukuu wapendwa nawapatia tumuone kwamba Mungu ametoa haya maelekezo, maana yake anataka tufanye nini? Anasemaje? The Ministry of Healing 363. Ehe. Hiyo tushaiona, si ndio? Hatujaiangalia. Anasema hatujaiona, si ndio? Hatujazungumzia wimbi la rushwa, si ndio? Ulimwenguni kote miji inageuka na kuwa mahali penye maovu mengi sana. Kila upande huonekana mambo machafu. Ni kweli uongo? Mijini kila siku unaona wadada wako uchi. Kila siku, yani kunapoitwa leo. Mdada mwingine kama hajavaa, na kwa wazungu wenzetu wanakwambia hadi nguo zimekuwa mzigo. Kwa wanatembea uchi wa mnyama, anajipaka rangi tu. Ukimuona kama amevaa kumbe yuko uchi. Yaani walishachoka kuvaa zile nguo zinazoonyesha. Wanaziita neti kule kwetu Tanzania. Unavaa kama neti, yani unaonekana ndani, alafu mtu anaenda kutembea. Sasa watu wamechoka kufanya hivyo. Yaani sawa walivyochoka kuweka eleni masikioni, wanaweka hadi kitovuni. Wengine wanang'ang'ana hadi kwenye ulimi.
Kwenye ulimi
Sasa unawaza kwamba dunia inaelekea wapi? Wewe bado unahangaika kuweka eleni masikioni, wenzio walishahama huko. Na ndio maana sisi hatufundishi hata kuweka hivyo vitu. Kwa hiyo wewe unachokimbilia unavaa vinguo vifupi. Wenzio washaacha kuvaa hadi nguo fupi, wanatembea uchi. Sasa anasema hivi, kila upande huonekana mambo machafu na sauti za uovu. Kila mahali kuna vishawishi vya kuamsha ashki. Ukisikia ashki ni tamaa mbaya za uasherati, mapenzi. Vijana wanasikiza nyimbo za mapenzi za kina Diamond, serikali zimeruhusu. Zinaruhusu kabisa miziki hii imbwe. Maana yake nini? Vijana waendelee kutongozana, vijana waendelee kufanya mapenzi, watoto wafundishwe mapenzi tokea wadogo. Kuja ukambadilisha ukubwani, lazima kweli. Yaani uwe ndio maana anaposema kwamba hakuna hata familia moja ambayo ikiishi mjini itakuwa kimwili, kiakili, kiroho. Right, hilo tu tungelijua, tungejua kwamba ni kazi sana kuwalea watoto mjini, kwa sababu tamaa hizo zote za mapenzi zinapatikana mijini.
zipo.
Watoto wenye tamaa hizo kana kwamba wamepitia chuo fulani, tuliangalia tulipoangalia ubaya wa shule tukaona kwamba wanafundi ni wataalamu wa dhambi.
Experts.
Mtoto anacheza utafikiri alipitia chuo gani. Kwa hiyo utakuta kwamba watoto wanawaangalia wanapenda, kwa ndio maana wanaimba manyimbo ya kina Zuchu Sukari, aelewe anachokiimba ni nini. Anasema wimbi, anasema na ubadhirifu, ubadhirifu si ndio unaenda, matumizi mabaya ya mali na vitu, wimbi la rushwa na uhalifu linazidi kuumuka daima. Kila siku inayopita huleta taarifa za kutumia nini? Nguvu, jambazi, mauaji, tumezisikia hata hapa juzi, kujiua na uhalifu mwingine usiostahili hata kutajwa. Si mliona hata yule mama aliyokuwa anaonyesha ile video akasema hata anaogopa kutoa zingine kwa sababu ni aibu. Naenda kumalizia, nina dakika 2 tu hapo. Anasema wakati unaharakisha sana. Tumeshaisoma hiyo? Hiyo tayari wapendwa, hiyo imejirudia kwa sababu ninapokuwa naziandaa tu zingine naziwekea picha, kwa hiyo hiyo hatujaisoma, si ndio? Anasema vyama vya matajiri au waajiri vitakuwa ni mojawapo itakoleta wakati wa taabu. Hiyo tuliangalia pia, si ndio? Haya mambo wapendwa ni ya kuzingatia sana. Ngoja nimalizie hapa chache hizi ambazo sijazisoma. Haya. Haya. What is that? Haya, anasema nini? Hivi sasa. Haya, anasema Hivi sasa yatupasa kutumia uwezo wote tuliopewa na Mungu katika kutoa ujumbe wa onyo la mwisho kwa ulimwengu mzima. Katika kazi hii hatuna budi kuhifadhi nini? Utu wetu. Hatupaswi kujiunga na vyama vya siri au vyama vya matajiri. Hebu sikizeni hapo. Vyama vya matajiri, sawa? Na vya nini?
Ya asili.
Na vya wafanyakazi. Tunatakiwa kusimama nini wapendwa? Yaani hiki ndio kitu cha pekee hiki ukizingatia. Tunatakiwa kusimama huru ndani ya Mungu daima tukiwa tunamtazama Kristo kwa maagizo yake. Kuhama kwetu kote kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine kufanyike kwa kuzingatia umuhimu wa kazi inayotakiwa kutimizwa kwa ajili ya Mungu wetu. Umeona? Yaani kama hivi movement ya kuja inatakiwa iwe specific kwa lengo fulani ambalo kadiri Mungu sasa anapotoa nafasi ndivyo tunavyofanya. Haya. Ngoja hapa twende chap chap tumalizie dakika hizo. Hivi hiyo tumeisoma? Hapana, si ndio? Ya last day event hiyo hatujaisoma, si ndio? Ijapokuwa kila kitu Mungu alichokuwa amefanya kilikuwa katika ukamilifu wa kupendeza na hapakuonekana chochote kilichopungua juu ya dunia ambacho Mungu alikuwa amekiumba ili kuwafanya Adamu na Hawa kuwa na furaha, lakini bado alionyesha upendo wake mkuu kwao kwa kupanda nini? Bustani maalum hasa kwa ajili yao. Anasema sehemu ya muda wao ilikuwa haina budi kutumika katika shughuli ya furaha ya kuitunza ile nini? Bustani, maana yake kufanya kazi, na sehemu nyingine katika kupokea ugeni wa nani? Wa malaika. Umeona hapo? Kwa malaika walikuwa ya Mungu aliandaa kwa ajili ya kupokea ugeni wa malaika. Tumepata concept hapo. Haya, wakisikiliza maelekezo yao na katika tafakari ya furaha, kazi yao haikuwa yenye kuchosha bali yenye kupendeza na kutia siha. Bustani hii nzuri ya kupendeza ilipaswa kuwa maskani yao, makao yao yaliyo nini wapendwa? Yaliyo maalum, si ndio? Bwana Adventist Home 141, Bwana anatoa wito kwa watu wake wakaishi mbali na nini? Majiji. Namalizia, kwa maana katika saa msiodhani moto na kiberiti kutoka mbinguni utanyesha juu ya majiji haya. Adhabu yao itakuwa sawasawa na dhambi zao. Mji mmoja unapoharibiwa, hebu watu wetu wasichukulie jambo hilo kuwa ni dogo na kufikiri kuwa wanaweza kujijengea makao yao katika mji huo huo ulioharibiwa iwapo fursa nzuri itapatikana baadaye. Ndio kama ile niliyosema, fursa imepatikana sasa hivi nzuri, imeisha ile tatizo, tumerudi katika maisha ya nini? Ya kawaida, tumesahau. Lakini hebu swali, tungeishi kana kwamba tupo kwenye ile ile shida, tusingekuwa hapa tulipo, si ndio? Ungekuwa umeshafanya hatua, si ndio? Au nimefanya hatua. Anasema hebu wote wanaotaka kufahamu maana ya mambo haya wasome. Tulishaisoma hiyo nadhani. Haya maswala ni kama watu wa Mungu washikao amri lazima tuiame nini? Miji, kama alivyofanya nani? Kumbe Enoko naye alihama miji. Umeona? Lazima tuifanyie kazi kwenye miji, lakini sio kuishi ndani yake. Shughuli za miji hazina budi kutendwa kwa kuishi katika maeneo ya nje. Tumeshasoma hiyo ya chini, si ndio? Kwamba miji hiyo lazima ionywe kutokea nje. Haya, mimi nadhani nimemalizia hapo. Labda nimalizie hiyo kidogo, hiyo Desire of Ages ya 70. Alisoma kuhusu maisha ya mimea huyu Yesu na wanyama na maisha ya wanadamu. Tangu miaka yake ya awali alikuwa na kusudi moja, aliishi kwa kuwabariki wengine. Kwa ajili ya hili alipata rasilimali katika vitu vya asili. Mawazo mapya ya njia na mbinu yalimulika katika akili zake wakati alipokuwa akijifunza maisha ya mimea na wanyama. Muda wote alitafuta kupata vielelezo kutoka na vitu vilivyokuwa vikionekana ili kuwakilisha maagizo ya nani? Ya Mungu aliyo hai. Nenda akasoma kitabu cha vielezo vya mafundisho ya Kristo, Christ Objective Lessons. Alikuwa anatumia mimea, sijui nini, vitu vya asili. Sawa? Hivyo mifano aliyoitumia wakati wa huduma yake alipenda kuitumia kufundisha masomo ya kweli, kuonyesha jinsi roho yake ilivyokuwa wazi kwa ushawishi wa asili na jinsi alivyokuwa amekusanya mafundisho ya kiroho kutokana na mazingira yanayo mzunguka. Na kadri tunavyotazama uzuri wa asili, hisia zetu na upendo zinafanya nini?
Zinampata Mungu
Wakati roho inaposhangazwa, nafsi inajazwa nini? Nguvu kwa kukutana nani?
nguvu kwa kukutana
Mwenyezi kupitia kazi Zake. Ushirika na Mungu kupitia maombi huendeleza uwezo wa kiakili na kimaadili, na uwezo wa kiroho huimarika kadiri tunavyopalilia mawazo katika mambo ya kiroho.
Katika mambo ya
Sawa pendwa? Hapo tulikuwa tunafanya kazi za tunatiana tu moyo. Sawa pendwa?
oh, useremala, useremala.
Beba kila kitu hivyo vya kufanyia shughuli, tulikuwa tunafanya shughuli.
Kuna randa, kuna nyundo, kuna misumari.
Yeah, ukikuta mtu anafanya hivyo hauamini kama alikuwaga
Mwalimu.
Yeah. Wazazi wa Yesu walikuwa maskini na waliishi kwa kutegemea kazi ngumu za kila siku. Alikuwa mtu ajuaye umaskini, kujikana na ufukara. Uzoefu huu ulikuwa kinga yake katika maisha ya kazi za uzalishaji. Hakukuwa na muda wa kukaa bila kazi ambao ungekaribisha nini? Majaribu. Hakuna wakati usio na makusudi ambao ungefungulia mlango wa kujihusisha na mambo mabaya. Kwa kiasi kikubwa iwezekanavyo, alifunga mlango wa mjaribu kufanya nini? Kuingilia.
Kuingilia.
Unajua kwenye pambano kuwa anasema kwamba tunafunga madirisha sina milango nyumbani ili tusiibiwe, lakini anasema kwamba ni ajabu kiasi gani milango ambamo adui anapitia kutujaribu tumeiacha nini?
Wazi.
Hapa anasema hakukaa bila kazi. An idle mind is a what?
Devil's workshop.
Na ndicho tunachokifanya wakati fulani, wapendwa. Basi mimi nadhani niishie hapo. Nitakuwa nimeishia hapo, sitaruhusu nyongeza kutokana na muda wangu. Nimepitisha dakika kama mbili, dakika kama kadhaa hapo. Basi tuombe. Mimi nadhani tumepata kitu kidogo, si ndio? Hiyo ni ushauri. Kwa hiyo tuzingatie ushauri, ila kama tusipozingatia, kasome Mithali 1:24 mpaka mwisho, utaona kukataa ushauri ni kujitafutia kuangamia. Mungu atusaidie, tumlilie Mungu hata sasa hivi, tuelekee mahali sahihi, si ndio? Atusaidie, azidi kutuandalia mahali sahihi, ila lazima tuchukue nini?
Tahadhari.
Tuchukue hatua. Nilikuwa na maanisha amina. Sawa, na tahadhari kuchukua ni muhimu, si ndio? Ila nilikuwa na maanisha tuchukue nini wapendwa? Hatua. Basi tuombe. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, sifa na utukufu, enzi na mamlaka ni vyako milele hata milele. Asante kwa sababu ya nafasi nzuri ambayo umetupatia tena kuweza kujua kwamba kuna maandalizi ambayo tunatakiwa tufanye. Maandalizi ya kutii kwanza neno lako. Neno lako limeelekeza nini? Leo tumeona limetuelekeza kuihama miji, kuishi mashambani, familia zetu zikawe mahali palipotulia. Kweli mahali palipotulia tunakusikia wewe. Kelele nyingi za mahali ambapo hapajatulia hatukusikii wewe sawasawa na mapenzi yako. Baba yetu, tunakuja mbele zako, watoto wako, tunatamani sote kuishi hayo mazingira. Hakuna ambaye hapa anaonyesha nia ya kutopenda kuishi katika hayo mazingira. Hivyo, ikiwa wote tunahitaji, tunakusihi Baba yetu, tusaidie. Wakati fulani kuna ugumu umetokea, niende wapi? Maeneo sijui yalipo, nikijaribu kupanda gari sioni maeneo ya kwenda. Baba yetu, tunakusihi leo, tunaomba katujalie nafasi ya pekee kuweza kupata sehemu ambazo zitatuweza kutuandaa kwa ajili ya kile kinachoujia ulimwengu. Tunakusihi Baba yetu, kwa akili zetu tutachagua vibaya. Tunakusihi Baba, napenda Bwana, kwa uzoefu ambao binafsi najua kuna wengine wamefanya kwa sehemu yao, lakini kwa uzoefu ambao tumepitia, kuna kupoteza gharama, kuna kupoteza mali nyingi na kupata eneo lisilofaa. Tunakusihi wewe, ingilia kati watoto wako wanapopanga kufanya vitu hivyo, basi wewe ukaweze kuwasaidia kwa namna ya pekee. Sabato ya leo ikawa ni sabato ya tafakari njema kabisa ya kuweza kuishi na kutii maelekezo yako. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako. Tunakutana na wenye dhihaka wengi kama ulivyosema, watatokea mno dakika hizi za mwisho. Wanatudhihaki, wanasema nyinyi mmechanganyikiwa, mnataka kumkimbia shetani akimbiwi, mnaenda kimwili sio kiroho. Maneno ni mengi, lakini tusaidie tusipumbazwe na maneno yao, hata nasi tukasalia mjini kiroho na kimwili tukapotea, kama vile mke wa Lutu aliondoka mjini kimwili, lakini kiroho alikuwa bado yupo mjini.
Tusaidie hata sisi tusije tukaanza kuondoka, kumbe roho zetu na akili zetu ziko bado mijini. Tusaidie mijini, tutakuja tu kutembelea kwa ajili ya kupeleka injili kama ulivyotuagiza, na hapo ndipo utatukinga, maana umesema tunakusihi tutendee yote sawasawa na utukufu wako. Asante Baba yetu, tunaamini kuwa utatutendea sawasawa na mapenzi yako. Pale ambapo tumesita sita, tunaomba utusamee Baba yetu. Masaa haya tupo katika ibada yako takatifu, na muda sio mrefu Baba tunaenda kuzidi kujipatanisha mikononi mwako. Tunakusihi, tunaomba ukatuandae kwa ajili ya tendo hili takatifu ambalo liko mbele yetu Baba yetu. Nalo linaonyesha ni utii kwako na maandalizi ya kuendelea kutii maelekezo yako. Hivyo tunakusihi tuandae kwa dakika chache zilizosalia, tufanye yote chini ya utukufu wako. Neema yako yatosha, tunajikabidhi mikononi mwako tukiamini na kufahamu kabisa huduma ambayo inaendelea katika chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu, ambapo Yesu Kristo mwanao mzaliwa pekee akifanya huduma ya upatanisho. Tunaomba nasi Baba yetu tukaweze kupatanishwa salama chini ya uongozi wako, kwani tumeomba sio kama tutakavyo, bali mapenzi yako yakatimizwe katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeomba na kuamini.